Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa yuko tayari kulipa gharama ya kisiasa ikiwemo kupoteza kura katika vita dhidi ya kundi lililopigwa marufuku la Mungiki. Hii ni baada ya watu 299 wanaoaminika kuwa wanachama wa genge hilo kukamatwa Jumapili iliyopita katika mji wa Nyeri katika operesheni iliyoelekezwa kule. Ruth Sarmoi anatupa maelezo ya kina.
Uwepo wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki liliibua tetesi kati ya viongozi waliofika kuliwaza familia ya seneta wa Nyandarua John Methu kwa kumpoteza babake Michael Maigo Waweru.
Mount Kenya hatuna Mungiki. What we have, Your Excellency, is unemployed youth.
Mbunge akisema ya kwamba ati hakuna Mungiki. Mungiki iko. Mimi kazi yangu mimi huwa napambana na hii Mungiki. 2017 nikapambana na Mungiki. Hii juzi karibuni nikapambana na Mungiki. Baada ya Deputy President kufanya kazi hii nzuri ya kupigana na pombe, kuna mkora ambaye kazi yake ni kuwaunganisha katika hizi vikundi haramu. Na mimi namuomba waziri wetu wa usalama apambane na hii vikundi haramu vile ambavyo anapambana na hawa magaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alipochukua usukani aliwataka viongozi kutotishwa.
Nyinyi wajumbe, Gachagua na wengine, msiogope. Be very truthful people and don't be intimidated by these criminal gangs to say there is no problem when there is one. Don't.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa serikali haitasita kukabiliana na mwamko mpya wa kundi lililokuwa limepigwa marufuku la Mungiki.
Criminals will be treated as criminals, not because of where you come from. Kwa hivyo tusiambiwe na mtu asiatuambie sisi ati oh, wewe deputy president, ati hivi vijana ni wetu, wachieni hao wafanye vile wanataka. Tukubali wasubuhi wakina mama tukiwekwa kwa serikali kweli? Tunaweza kubali? Hatuwezi.
Rigathi anasema kuwa yuko tayari kulipa gharama ya kisiasa ya kupigana vita hivi.
Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people. If there is any political price to be paid to protect these women and our young girls, kama kura itakosekana kwa sababu ya hiyo, afadhali ikae. Afadhali ikae. We cannot.
Watu 299 waliokuwa wamekamatwa Jumapili katika msako uliofanyika mji wa Nyeri kwa madai ya kuhusika na kundi hilo haramu waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja tarehe 2 Januari. Ruth Sarmoi, NTV katika kaunti ya Nakuru.